Wetu umetukuka sana.
Hakuna,
hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna usiloweza.
hakuna, Wewe ni Mungu,
wewe ni Mungu wetu, umetukuka sana.
umetukuka, Oh, hakuna,
hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna usiloweza.
Hakika wewe ni Mungu wa rehema, Mungu uketie mahali pa juu sana palipoinuka. Heshima na utukufu ni vya kwako, e Bwana. Uinuliwe Mfalme katika enzi na mamlaka, jinsi unavyotutetea na kutupigania katika safari hii ya kuelekea mbinguni. Baba, tuko mbele zako kuwakilisha ufalme wako wa mbinguni. Tuko mbele zako kuleta neno la uzima kwa ajili ya kujifunza, kuchechemelea taji ya uzima wa milele. Baba, tunaomba toba na rehema. Baba, turehemu pale ambapo tumeenda kinyume na mapenzi yako. Tunahitaji mkono wako na neema yako ikatawale katikati yetu. Tukaone namna ukitufundisha, tukaone namna ukisema na kila mmoja aliyoko ndani ya ibada hii. Baba wa mbingu na nchi, ninakabidhi kila mmoja aliyehudhuria katika ibada ya leo mikononi mwako sahihi. Baba, ninawaalika malaika kutoka mbinguni wakashuke katika neno la uzima, wakashuke katika upako na upako wa kimbingu kwa kupika na kukatakata adui. Baba, ninaachilia nguvu zako, ninafunga kila roho ya utabishaji, ninafunga kila roho ya uharibifu, ninafunga kila madhabahu na kila elimu ambayo iko kinyume na elimu yako Mungu. Asante kwa neema yako, asante kwa upendo wako. Uinuliwe, ubarikiwe mfalme wa amani. Asante kwa ajili ya ibada takatifu. Uanze pamoja nasi na umalize pamoja nasi katika muda mtakatifu. Ni katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Namna ambavyo anavyoendelea kututetea na kutupigania. Wakati huu sasa tutashirikiana kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Wagalatia. Wagalatia ile sura ya 6 na mstari wa 9. Wagalatia. Okay, tuanzie Wagalatia sura ya 6 mstari wa 8 mpaka ule wa 9. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 8 mpaka ule wa 9, neno la Mungu linasema kwamba maana yeye apandaye kwa mwili wake katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho katika Roho atavuna uzima wa milele. Mstari wa 9, tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Maana yeye apandaye kwa mwili wake katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho katika Roho atavuna uzima wa milele. Mstari wa 9, tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia. Ukirudi hapo hapo ule mstari wa Galatia ile sura ya 6 mstari wa 7 tafadhali. Wagalatia 6:7 anasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Eneo hili ambalo tumeliangalia anasema yeye apandaye kwa mwili atavuna kwa mwili atavuna uharibifu, bali apandaye kwa Roho katika Roho atavuna uzima wa milele. Na eneo jingine anasema kwamba tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati tusipozimia. Maeneo haya ambayo Mungu atueleza na ule mstari wa 7, 6, 7 wa Galatia, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Wapendwa, eneo hili ambalo tunaliangalia linazungumza kwamba mapando tunayopanda katika maisha tuliyo nayo ni pando gani ambalo tunalipanda kwenye maisha yetu. Anasema pia tusichoke kutenda mema, maana tutavuna tusipozimia nini? Roho. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Hili somo alikuwa na kichwa cha heading pale. Wewe andika tu hivyo utakuwa unapata point, unaendelea kusoma. Wapendwa, tutasema kwamba apandacho mtu ndicho atakacho kivuna. Na ukipanda mbegu nzuri kwenye maisha yako au kwenye maisha yake, mtu anapanda jambo zuri kwenye maisha yake atakuja kulipwa baadaye. Matokeo ya yale mema mtu anayoyafanya leo atayapokea kesho. Hatalipwa leo, atayapokea kesho. Uaminifu wako, uaminifu wa mtu huyo alionao leo, anaopanda uaminifu mzuri, inawezekana usilipwe leo ukalipwa kesho. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakakukumbuka kutokana na nini? Na mbegu njema mtu anayoipanda katika jamii, mbegu njema anaipanda kwenye jamii. Wanasema jamani, huyu ni mnyenyekevu, ni mpole, huwa hana maneno, hana gokorofi. Yaani ni jambo ni la kwetu, lazima tumsapoti afike. Kama ni jambo la kuoza binti yako au kijana wako, unashangaa jambo, anasema ni jambo la kwetu. Mama huyu anashirikiana vizuri na jamii hapa mtaani, baba huyu anashirikiana na watu vizuri hapa mtaani, hana shida kabisa, hana ukorofi, hana kiburi, hana majivuno. Kwa kweli lazima tumsapoti, kwa sababu wanachokiangalia ni nini? Sema mbegu. Wanaangalia mbegu iliyo njema. Ninaposema mbegu iliyo njema, ni yale ambayo uliishi na uyachui. Unaweza ukawa kuishi kwenye jamii, hujui unachokifanya. Unasapoti watu, unawatia watu moyo, unawaambia songa mbele, unasalimia vizuri, una moyo wa huruma, ana moyo wa upendo, ana moyo wa ushirikiano. Kwa hiyo unaweza usijue unachokifanya, lakini siku unapokuwa na jambo la kwako, watainuka watu, watasema hakika ni la kwetu, hakika lazima tulisapoti. Maana Mungu anaangalia moyo wa yule anayepanda hazina iliyo njema kwenye maisha yake, hazina inayokumbukwa. Andika hazina ya maisha yako inayokumbukwa. Jambo la kwanza, ili uweze kufanikiwa katika maisha yako ya kimwili, jambo la kwanza, panda hazina itakayekumbukwa na watu wengi. Panda hazina itakayekumbukwa na watu wengi kwenye maisha yako. Tengeneza rekodi ambayo watu watasema hakika tuliona ujana wake, alikuwa ni kijana mzuri. Tuliona ubinti wake, alikuwa ni binti mzuri. Tumeona ameingia kwenye mahusiano mpaka ndoa toka amekuwa kijana mdogo. Leo tunaona mahusiano yake ni mazuri na Mungu, mahusiano mazuri na familia. Ndio mbegu aliyoipanda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunaona namna ambavyo lazima utengeneze mbegu iliyo njema itakayokumbukwa, alama ya kukumbukwa, kuona kwamba jambo lake linakumbukwa katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mbegu ambayo tumesema ni nzuri, weka alama kwenye maisha yako, weka alama ya jambo lolote, ishi na watu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Weka alama ya jambo lolote kwenye maisha yako, ili mbegu yako unaoipanda hujui kesho itakumbukwa. Unaweza usilipwe leo, watoto wako wakakumbukwa. Maisha yana change. Leo ulikuwa navyo, kuna watu walikuwa na majumba mazuri, walikuwa na fedha nyingi, walikuwa na maisha mazuri. Leo fedha imekatika, hawana fedha. Wale aliowapandia mbegu ndio sasa wanasomesha watoto, wana provide chakula, wanamvusha yule baba na mama, hasikiukiwa tena tena, anawasapoti kabisa ile familia, maana wanakumbuka ndugu yetu alipokuwa amefanikiwa hakuwa na roho mbaya, alitusomesha. Sio wote wanaweza kufanya hivyo, lakini wanakumbuka kupanda mbegu njema huwa wanakumbuka kurudisha fadhila, hasa mtu anapokuwa kwenye kipindi kizito. Bwana Yesu asifiwe. Kinachosababisha ni nini? Mbegu unayoitupa leo utakuja kuiokota siku za usoni. Unaweza ukatupa usijue amefanya nini, lakini mtu akakumbuka shilingi 100 yako, akakumbuka 1000 yako uliyompa. Ninakumbuka siku moja nilikuwa nimesafiri kijijini, nikafika kwenye ile familia, Yesu akaniambia wapi 20,000? Nikatoa 20,000, nikamwambia mama, chukua utanunua chakula na mboga za watoto. Unajua 20,000 kijijini kubwa kweli kweli. Kwanza akaniangalia akashangaa, nikasema ananiangalia ameona kwamba anampa kidogo au amedharau, kumbe anashangaa, anaona fedha ni nyingi. Kwa hiyo tumemaliza, tumesalimia, nimeondoka, nimeenda nyumba nyingine kusalimia jamaa na marafiki na ndugu zangu.
Lakini siku mwaka mwingine niliyorudi, alikuja yule mama amekamata kuku wake, anasema leo lazima huyu kuku chinjiwe baba. Ulikuja, nilikuwa kwenye kipindi kigumu, nilikuwa na shida ya chakula, nilikuwa na shida ya moja mbili tatu, nilikuwa na shida ya madaftari ya shule ya watoto, lakini nilikuja kwa wakati maalum. Yaani fedha ulionipa ilitatua matatizo yote. Nilipata fedha ya kusagia, nikawa na sabuni, yani nikawa na furaha, yani huwezi kujua kitu ulichokifanya. Lakini mimi nilijua kwamba ninatoa tu kidogo, tena nasema hapana, haistahili kutoa, lakini kwa mazingira nilionayo inabidi tuwe nilicho nacho hicho. Lakini kumbe ni alama. Anakumbuka nini? Fadhila ya alama uliyofanya. Mimi nilitoa nikaondoka. Mwaka unaofuata anakuja kwa vigelegele na shangwe, anafurahi sana, anasema kijana ni mtu mwema yule. Lakini unaona kwamba ulichokifanya akistahili ni kidogo, wala ukumbuki. Apandaye jambo jema litakumbukwa, litakuwa ni alama. Apandaye uharibifu atavuna nini? Uharibifu. Akipanda roho ya uchoyo atavuna uchoyo mtu huyu. Akipanda roho ya chuki atakutana na watu wenye chuki, sababu roho hiyo hiyo itendayo kazi ndio hiyo hiyo mtu atakayekutana nayo kwenye ofisi, kwenye maeneo ya taasisi mbalimbali, kwenye maeneo unakutana na watu, kwenye mambo ya kijamii. Kwa sababu hazina ya moyo wa mtu huyu amebeba mbegu iliyo mbaya, awe na uhakika atakutana na mtu mbaya, kwa sababu kama yeye amebeba roho ya kiburi atakutana na mwenye kiburi mwenzake. Sasa ni nani atakayepandisha kidogo mwingine akashuka? So ndio hazina ya mbegu aliyoipanda inaota kwenye mazingira ya watu, wanakutana na watu wale wale. Bwana Yesu asifiwe. Kama hazina yake ni ukorofi, atakutana na wakorofi wengine zaidi, wakati mwingine atapigwa meno ya uani, ataondoka. Maana ni hazina iliyoko ndani ya nini? Ya moyo wake. Sababu nataka niseme kwamba spiritual ama roho huwa yana connect, yanajiconnect mahali. Ndio maana nasema watendaje njia mmoja wasipopatana. Kwa hiyo hawa wanapatana sababu wana roho hizo hizo. Wana maroho ya majivuno, wana maroho ya kiburi, roho za ujeuri. Ndio mapando alionayo. Ndio wanaokutana na watu wa namna hiyo. Hayuko tayari kushuka. Lakini aliye mnyenyekevu, hata kama kukutana mwenye kiburi anashuka, hata kama kukutana na bosi mkorofi anashuka, hata kama kukutana na kitu yao anashuka. Kwa hiyo hata yule aliye mkorofi anaanza kusema, inakuwaje ninayemkosea, ninafanya hichi na hichi, hanirudishi, sio ni kama amekasirika, sio ni kama amechukia, sio ni kama amenidharau, ananisalimia vizuri, kumbe mimi najichoresha. Maana hazina ya mbegu iliyo ndani yake inafundisha mbegu iliyo mbaya iweze kuota mbegu iliyo njema katika maisha ya mtu yule. Kwa sababu ndani ya mtu mwenye mbegu njema ina produce mbegu ambayo ni hybrid. Anapata hybrid, anapata mbegu iliyo bora zaidi. Watu watajifunza kutokana na maisha ya mtu huyu, mtu aliye bora atakayeaminiwa na jamii, sababu yeye ni mtu wa watu, ni mtu mwenye upendo, ni mtu mwenye furaha, anajua anachokifanya kwenye maisha yake, hapotezi muda, kila kitu anapanda. Kama ni swala la biashara anaifanya kwa wakati, kama ni swala la maombi anayafanya kwa wakati, anapanda mbegu ambaye itakayoota, hafanyi vitu vya hasara. Biblia inasema tukomboe nini wakati, maana zama ni zama za uovu, hakuna muda unarudi wapendwa. Kama ni miaka yako 15 leo, kama ni miaka yako 20 leo, kama ni miaka 25 leo, mwaka utakuwa na 26. Miaka inasogea. Kila mtu huyu anachokipanda, anapoendelea kupanda mbegu mbovu, atavuna mabua, atavuna mahindi ambayo yana mbegu moja moja kwenye punje ya mahindi ya muhindi. Apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Akipanda kwenye bidii ya masomo yake atavuna elimu yake vizuri. Akipanda bidii kwenye kazi yake atafanikiwa kwenye eneo la kazi. Akipanda kwa bidii kwenye biashara yake, anaamka mapema, anaenda kupanga biashara yake, anafanya kazi kwa wakati, anafanya kazi kwa weledi, anahesabu faida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Apandaye haba atavuna. Apandaye haba atavuna nini? Haba. Apandaye kwa uharibifu na atavuna nini? Uharibifu. Fanya kazi.
Kwa bidii, omba kwa bidii, soma kwa bidii. Kama ni mwanafunzi, soma kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mfanyabiashara, fanya kwa bidii, maana ndicho utakachofanya nini, utachokivuna. Wapendwa, hakuna kitu kinapatikana rahisi kwenye dunia ya leo. Hata kama maombi yako unayoomba leo, kuna wakati utafunga, utalegea na njaa, sio rahisi. Hata ile weight itashuka ya mwili wako, na hata kuna wakati mwingine anapata vidonda vya tumbo, sio rahisi, lakini anatafuta uso wa Mungu, anapanda mbegu ya kutafuta uso wa Mungu kwa habari ya maombi. Hakuna jambo linapatikana rahisi hata kwa Mungu. Watu wanafikiri tunapompata Yesu basi mambo yetu ni rahisi rahisi tu, unaweza ukaomba tu siku mbili. Mungu ana instruction zake. Jambo la kwanza, anataka mtu anayejituma, anayejituma katika roho na kweli, anayejituma kwa akili zake, ndicho atakachopata kilicho sahihi. Mungu hadhihakiwi, apandacho mtu ndicho atakachofanya nini? Kipanda. Kama afanyi bidii kwenye shughuli zake, ndicho atakachokivuna. Kama hana ufahamu wa kutambua na kuyafanya, ndiyo atakayoyavuna. Kama hana bidii kwenye maombi kutafuta uso wa Mungu ili abarikiwe, anaomba kwa kulegelegea, ndicho atakachokivuna. Kwa sababu anasema Mungu hadhihakiwi, apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Bwana Yesu asifiwe. Sio maneno yangu, bali neno la Mungu. Tunajifunza kwa neno la kimwili na neno la kiroho pia. Kama ni mwombaji, panda maombi yako kwa uhakika mpaka yote. Naposema yote, uone majibu yametokea. Sukuma mzigo wa maombi mpaka jambo lizaliwe. Sukuma mzigo wa maombi mpaka jambo lizaliwe. Kama unaombea biashara yako, mpaka uanze kuona faida. Kama unaombea kazi yako, oh, bosi wako abadilike, sema kweli nimemwona Bwana. Bidii. Bidii. Mungu sio mchezo. Mungu ana gharama. Tena anaweza kuwa na gharama kuliko hata kazini kwako. Tena kawa na gharama kuliko hata kwenye ndoa yako. So Mungu anaishi kwenye mfumo wa instruction. Anaenda kwenye mfumo wa mpangilio. Jambo la kwanza, lazima umpe Yesu maisha. La pili, uamini kwamba Yesu anatenda. La tatu, kila unapoomba uamini kwamba umepokea. La nne, uamini kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, kwamba yeye ndiye anaweza kunivusha, yeye ndiye anaweza kuniongoza, yeye ndiye anaweza kunilinda, kwa sababu wapendwa, apandacho mtu ndicho atakacho kivuna. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tunajifunza neno hili ambalo Roho Mtakatifu amenipa neno la ajabu sana, akanieleza kwamba kajifunze kwa habari ya mapando, mbegu bora jinsi inavyoota. Anasema watoto wangu wengi wamekuwa wakitaabika sana, wanapofika kwenye shamba la kwangu hawapandi mbegu zilizo bora, wanapanda mbegu zilizooza, nyingine zinaota, nyingine zinaota, nyingine zinakauka kwenye udongo, nyingine zinakuwa dhaifu. Kwa hiyo hapati kitu ambacho kicho sahihi. Nikauliza, una maana gani ya kusema hivyo? Anasema wanapokuwa wakati mwingine kwenye maombi haamini kama kuna jambo litatokea mbele yake. Mimi namweleza kuna jambo litatokea, lakini haamini kwamba nimetenda katikati yake. Na hata kama akiomba aombi katika roho na kweli, na hata kama wakati mwingine akiomba anaomba kama vile mzaha tu, anaomba kama kawaida kawaida, kama uko kwenye ibada ya kawaida, hajui kwamba yuko kwenye appointment pamoja na mimi. Wapendwa, ukiona mtu anashuhudia mambo makubwa Mungu ametenda, ameongeza viwango vya nini? Vya kupanda mbegu iliyo bora, mbegu ya maombi. Ukiomba maombi ya kulegea, mtu anayeomba maombi ya ulegevu anategemea awekewe mikono kila siku, anategemea kila wakati aombewe pasipo kujisimamia mwenyewe. Biblia inasema kwa kinywa tunapokea, kwa kinywa tunakiri hata kupokea. Kwa hiyo kuna wakati mwingine kinywa chako kitamke kwamba ninahitaji kubarikiwa, nahitaji kuvuka, nahitaji kusonga mbele, nahitaji kuinuliwa, nahitaji kusonga mbele, wala si kwa neno la kwangu mimi, bali ni kwa neno la Mungu, wala si kwa neno la nabii wala mtume, bali kwa neno la Mungu, wala si kwa neno la mchungaji, kwa neno la Mungu. Maana mchungaji mweka kama sema kunichunga na kunielekeza safari ya kuelekea mbinguni, lakini najua vyote vinatoka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wapendwa, tuangalie hilo eneo namna ambavyo tunapaswa, au mtu huyu anapaswa kusimama kwenye nafasi. Nimesema Ukiona mtu anashuhudia mambo makubwa yamefanyika, aliingia gharama. Yes Lord. Aliingia gharama. Sio kwa sababu aliokoka basi akaanza kuabudu na kuimba na kurukaruka na kubeba Biblia na kuingia kwenye ibada kila wakati. Lakini sikia nikwambie, mtu anaweza akaingia kwenye ibada lakini anachopanda, anapanda magugu, anatoka na magugu, anarudi ana magugu. Yaani anapanda shamba la nyasi linazidi kukua. Yuko ndani ya ibada lakini nyasi zinamzidi. Yuko ndani ya ibada nyasi zinaongezeka. Oh, kwa sababu anapanda roho ya magugu ndani yake. Apandacho mtu ndicho atakachokipanda. Hazina ya moyo wako kama ikiwa safi, Mungu atafanya. Tena ukiomba kwa wakati tu, Mungu atakujibu mapema. Mnara kama hauyumbi, kama network iko vizuri na Mungu wako, kama network iko vizuri na Yesu wetu, jambo lazima lijibiwe, tena kwa ishara na miujiza, ili watu washangae Mungu unayemtumikia sio Mungu wa ovyo, kwamba ni Mungu mwenye nguvu. Yesu unayemtumikia sio Yesu wa ovyo, Yesu mwenye nguvu. Waone result yake, waone matokeo makubwa, waone jinsi ulivyobarikiwa, waseme hakika tunaona kabisa toka ameokoka kuna mabadiliko makubwa. Toka ameokoka tunaona kuna jambo jipya linafanyika kwake. Amekuwa anafanikiwa kwenye biashara. Oh, amebadilika hata kwenye masomo. Oh, naona hata usemi wake umebadilika. Kumbe Yesu ni mzuri. Wapendwa, tunapozungumza habari ya kupanda mbegu ni pamoja na mabadiliko ya kiroho. Mabadiliko ya kiroho na kuwa na spidi ya kutafuta uso wa Mungu. Acha nikwambie ukweli, usipokaa vizuri na Yesu utasikia shuhuda kwa watu wakishuhudia asubuhi na jioni, na utabaki kuingia, na mwisho wa siku utakata tamaa, utaanza kumrushia Yesu mawe, utamwambia mimi naona unisikii basi. Lakini kumbe ni kukaa tu vizuri na huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Anayekaa na Yesu vizuri atakula mema ya nchi. Hata achwa. Hata achwa. Mawazo safi, fikra safi, moyo safi, korabosaka. Yuko vizuri. Yuko vizuri. Yuko vizuri ndani ya moyo wake. Oh, rabosaka. Yuko vizuri kwenye nafsi yake. Yuko vizuri, ana appointment na Mungu. Ana appointment yake na Mungu. Apandacho mtu ndicho atakacho kivuna. Kama una appointment nzuri na Yesu ya kiroho, Yesu atafanya. Haleluya. Sio appointment za wanadamu, tukutane wapi, tukakae wapi, tuongee wapi, tukutane chochoroni, tukaongee mambo yetu na kufanya mambo ya ajabu. Sio appointment ya Mungu. Sio mpango wa Mungu. Lakini Yesu anasema kwamba lazima uwe na mpango kabambe na Yesu. Kwamba nahitaji kubarikiwa, lazima nibarikiwe. Kama nimeamua kwenda straight, basi niende moja kwa moja. Kama nimeamua kwenda madhabahuni, basi niende na Yesu. Kama mpango wangu na Yesu sio kupita uchochoroni, mimi na Yesu nimepatana. Saa yangu ni ibada, saa yangu ya kuongea na Bwana. Saa yangu ni ibada, saa yangu ya kuongea na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yako mapando mengi ya aina nyingi kwenye maisha. Jambo la kwanza, kuna pando la kuharibu moyo. Umeokoka, lakini kuna watu wanaanza kuingiza mbegu mbaya kwenye ufahamu. Aidha kwa njia, wengine wanapata kwa njia ya ndoto. Umelala unaota ndoto za ajabu, za mambo ya ovyo kabisa ya ajabu. Kumbe ni mapando yanapandwa. Wanapenyeza roho chafu kwa njia ya malango ndoto. Jambo la pili, anaweza akatumika mtu kama lango la kuchefua maisha yako na kuharibu destiny yako, Kuharibu kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Yawezekana kwa barua au kwa simu, kwa message za SMS, unashangaa kunaingia message za ajabu ambazo zinachefua moyo wako, au kama hauko sawa unashangaa ile SMS inakuinfluence, inakushawishi. Kunakuwa na reflect, zipo pale ina reflect. Kwa hiyo akisoma ile message anasikia amani, anasikia furaha, anashuka, anaendelea tena, anatuma na ya pili, anatuma na tatu. Ndicho anachokipanda. Kama ni nzuri za kimungu, good, zinapanda ufalme wa Mungu na kufanikiwa. Na kuna message nyingine hazina utukufu. Kumbe mtu huyu anatumiwa kama lango mtu kuharibu kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Shetani anatumia lango mtu, yani kuharibu kile ambacho Mungu ameweka ndani yako kwa mazungumzo ya barua, barua pepe kwenye email, barua za maandishi zinazoandikwa, vimeseji vya ajabu kwenye uandishi wa vikaratasi. Anajifanya analalamika, lakini kumbe ni wakala wa shetani aliyetumwa, kwa sababu anaona Mungu, shetani anaona kesho yako, anaona utumishi wako, anaona baraka zako. Basi wananyanyuka wenye mbegu iliyo mbaya ili kuharibu ile mbegu ya Mungu, usije ukakua kiroho. Ukijua kwamba ni upendo, kwamba anataka kukuoa, lazima aingize ingize maneno ya mizaha. Subiria saa ya Bwana ifike. Atakuja mume wako, atakuja mke wako, atakuja, lakini si kwenye SMS za kujibiana ovyo. Nasema malango mtu ambaye anaweza katumiwa hata kwa njia za simu. Epuka mazungumzo ya wajinga, maana wataharibu moyo wa mtu huyu aliyempa Yesu maisha. Wataeleza mambo ya ajabu ajabu, na kwa sababu yeye ametumwa, ana roho, ana mapepo. Yale mapepo yanapoendelea kuongea, sio yeye, ni mapepo yaliyoko ndani, yakianza kusema na wewe, yanakamata moyo, maongezi yanaendelea, yanaendelea, mwisho wa siku tukutane njia panda. Alafu ameokoka, anaangushwa, na kiangushwa ujauzito au HIV, awe ni wa kike wa kiume. Na shetani wanapiga, bora upate watu ujauzito ukapata mtoto, lakini anachofanya anapanikiza tatizo ambalo damu yake ina expire. Sio anajifanya ameokoka. Ngoja tumtafutie mtu mwenye HIV. Mbegu, mbegu, apandacho mtu ndicho atakacho vuna. Akipanda uharibifu atapanda uharibifu. Kwa nafikiri shetani ana akili? Shetani ana akili, anatafuta watu waliokoka, wenye mbegu iliyo safi. Anatengeneza mazingira mtu mwenye HIV huko. Tena huyu ndiye anakufuatilia kweli kweli. Yuko tayari akupe hata fedha yoyote unayotaka, lakini lengo damu yako iharibike, ndoto zako ndio ziishie hapo, tayari mtu expire. Mtu anaishi yuko expire. Yaani anajua kesho naweza nikaondoka nikafa, nikipata homa, yani hapa nani kinga ikishuka tu hapa nikikohoa kwa kidogo naondoka. Kwa hiyo ndoto za maisha zinaishia pale. Lakini walianza baby, mambo poa, nene he he, wewe poa. Na hata kama kuna wakati mwingine anaona watu wengine wapuuzi, lakini kumbe ni mapepo yametumwa kuharibu ndoto zako. Usifanye mizaha. Ukishampa Yesu maisha, ndio no. Kama ni kweli mwambie kweli, kama no tusiendelee kuchati. Nina muda wa appointment na Mungu wangu sasa hivi. Utanipigia simu, niko ibadani baadaye, au njoo kanisani kwenye maombi, njoo. Unamleta kwa Yesu, unaambia ukitaka kunipata njoo kwa Yesu tuombe pamoja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu ni mwema maishani mwetu, apandacho mtu ndicho atakacho kivuna.
Tegemei katika maisha yetu kama tutavuna uharibifu tukiwa na Yesu. Tukapokuwa na Yesu, anasema tusichoke kutenda mema, tutavuna kwa wakati wake. Tena tusipozimia nini? Roho. Usizimie roho. Hata kama unaona jambo lijajibiwa, usizimie roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakuna kuzimia roho. Wewe endelea kuomba tu, usikate tamaa. Na anasema tusichoke kutenda nini? Mema, tutavuna kwa wakati wake. Kila jambo lina wakati wake. Ndoa yako ina wakati wake, biashara yako ina wakati wake, masomo yako yana wakati wake. Kama ni masomo, soma kwa bidii. Kama mfanyabiashara, fanya kwa bidii. Kama ni mtumishi wa Mungu, tumika kwa bidii. Kama unafanya kazi zako za mikono, fanya kwa bidii. Nimesema hakuna jambo utapata rahisi, lazima utumike. Hivi ukitaka kupata fedha utapata rahisi? Lazima usifanye kazi, lazima ufanye kazi upate fedha, lazima umie kidogo ili mambo yaende sawa. Lakini yote anatuambia tusidanganyike, apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Ukisoma katika Ezekieli 37:14, kitabu cha Ezekieli 37 mstari 14 inasema, nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawawekeni katika nchi yenu, nanyi mtajua kwamba mimi ni Bwana nimesema hayo na kuyatimiza, asema Bwana. Asema, nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawawekeni katika nchi yenu. Unapokuwa safi au tunapokuwa safi na Yesu, anasema atatubariki. Bwana Yesu asifiwe. Atakubariki katika nchi yako. Ninaposema nchi ni maisha ulio nayo nyumbani kwako. Utabarikiwa utokapo na uingiapo. Maadamu umekaa vizuri au tumekaa vizuri na Yesu, tutakula mema ya nchi. Haleluya. Tutakula mema ya nini? Ya nchi. Tukikubali na kufanya nini? Na kutii. Ukikubali na kutii, utakula mema ya nini? Ya nchi. Watu wengi wamekubali, lakini si watii. Hapo ndio kwenye kazi. Tumemkubali Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi. Inapokuwa swala la utii, ndio kuna vitu vinaingia kwenye mioyo. Kuna madhabahu zinaanza kujengwa na shetani. Lakini nakutia moyo nikwambie kwamba tutapanda yaliyo mema, tutavuna yaliyo mema, tutabarikiwa tutokapo na tuingiapo, tunapokuwa tuko na Yesu sawa. Na kuna wakati mwingine ukiteleza, mwambie Yesu, nishike mkono, usiendelee kukaa gizani, nyanyuka. Kuna wakati maisha yanakuwa magumu, nafsi inainama, ufahamu wako unafika mwisho, mawazo yako natamani kuacha jambo, halitaki kukuachia. Nenda msalabani, mwambie Bwana, maadamu wewe ulikufa msalabani kwa ajili ya jambo hili, naomba nitue mzigoni mzito. Hautaki kuondoka kichwani pangu, hautaki kuondoka kwenye mawazo yangu, hautaki kuondoka kwenye akili yangu. Yesu nitue mzigo, Yesu nisaidie, nimechoka Bwana, kwa akili zangu nimeshindwa. Kama ni toba nimeomba, kama ni rehema nimeomba, lakini nashangaa huu mzigo umening'ang'ania. Yesu ulikufa msalabani, nitue Bwana, nitoe Bwana, nitue Bwana. Kuna mengine hutaweza kuyatua kama hujamwita Yesu. Hatutaweza kuyatua kama hatujamwita Yesu. Kuna vingine ni king'ang'anizi kama kupe, kimekaa kwenye roho, kimekaa kwenye nafsi. Oh, mandoto ya mabaya, mawazo mabaya. Oh, hatuhitaji kuvuna yaliyo mabaya kwa jina la Yesu. Mwambie Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, peke yangu nimeshindwa, dhambi hii imekuwa ni nzito sana, siwezi kuitoa kama mwanadamu. Ulikufa msalabani kwa ajili yangu, kama ukiamua niteketee basi haya na uniache, lakini nimekuita. Sababu Yesu akiingia ndani yako anatoa sheria ya dhambi, anatoa dhambi iliyong'ang'ania, anatoa roho isiyotaka kutoka, anatoa mawazo mabaya, anatoa kitu kinachotesa moyo wako. Unatamani kusogea ili uvuke, na shangaa kesho unarudi pale pale. Unatoka kidogo, siku mbili, siku tatu, siku wiki, mwezi, unarudi pale pale. Nataka nikwambie kwamba vingine haviwezi.
Muinvite Blair Rabosaka, muinvite Jesus, mwalike Yesu, mwalike, mwite kabisa, mwambie yani makavu macho yangu ninakuita mimi, siwezi, nishike na sio nishike tu, nitolee kikombe hichi, sio ikiwezekana kiondoke. Kama ulimwambia Baba ikiwezekana kikombe hichi kiniepuke, mimi sitasema hivyo kwa sababu wewe ulikuwa na appointment na Baba kwa ajili ya ukombozi wangu. Mimi naomba hiki kikombe kiondoke, na kinaondoka. Vitu vingine rafiki hutaweza. Sawa, tuna Roho Mtakatifu, lakini anasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa nini? Maarifa ya kiroho kama hayo. Muinvite Yesu. Jambo alitoki, mwite Yesu. Biashara haiendi, umeomba kwa akili zako, mwite Yesu ashuke mwenyewe ashughulikie biashara. Masomo yako yamekwama, unajisikia uzito, mwite Yesu mwenyewe anashughulikia masomo yako. Atakusukuma katika kila hatua, atakusukuma miguu yako hata kama haitaki kwenda itaenda. Atakutia ushawishi wa kufanya jambo jema kwenye biashara, kwenye masomo, kwenye kazi yako, kwenye ndoa yako inayokuja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno la Mungu limezungumza kwa habari tupande yaliyo mema. Tupande yaliyo mema, tutabarikiwa kwa jina la kitakatifu. Tutabarikiwa tutokapo na tuingiapo kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kora bosaka ya bosaka. Lazima tubarikiwe. Jinsi ulivyo leo hutakuwa hivi kesho aisee. Lazima ubarikiwe ili mataifa washangae, ili ulimwengu ushangae. Ombea nchi yako, ombea taifa lako, ombea uongozi uliopo, ombea kazi ya Bwana, ombea wenye shida mbalimbali. Usichoke kutenda mema. Wabariki wanaokuudhi, wale kukera wewe wasikukere, sema ni kama sehemu tu ya furaha, ni sawa na kelele tu mbele zako. Ishi maisha ya kuachia, usije kufa kabla ya wakati. Ishi maisha ya kujifurahisha. Nilisema ukisubiria furaha ya mwanadamu unaweza ukaota magugu. Furaha jipe mwenyewe. Umepata kitu kizuri, kula. Mavazi mazuri, piga. Haleluya. Haleluya. Usisubirie mwanadamu aje kufariji. Wamekuwa na majanga, kila mmoja majanga. Mwingine ana mbegu anasema siwezi kufanikiwa, mwingine anasema mimi ninaumwa, mwingine yaani ni vilio, mwingine anasema kwamba tayari na changamoto na hii. Nataka nikwambie kwamba pando lililopandwa ndani yako, kama ni ugonjwa, kama ni uharibifu, kama ni shida, ukimwita Yesu. Oh, ndio maana anasema kila pando lisilopandwa na Bwana fanya nini? Litang'olewa. Hata kama ni magonjwa, madaktari walisema kwamba ule ugonjwa hautatoka kwenye mwili wako, kama ule ugonjwa umeng'ang'ania kwenye mwili wako, Biblia inasema ule ugonjwa lazima ufanye nini? Uachie. Jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote. Magonjwa ni majina, presha ni jina, kisukari ni Yesu ni jina lipitalo majina yote. Biashara yako ni jina. Mwambie Bwana Yesu asimame kwenye biashara yako ikafanikiwe. Ndoa yako ni jina, wanayekusumbua wapeleke kwenye jina la Yesu. Wao wana majina yao, lipenyeze jina la Yesu hapo. Lipenyeze jina la Yesu ili mambo yaweze kubarikiwa. Penyeza jina la Yesu ili mambo yakae super. Penyeza jina la Yesu ili atende kwenye maisha yako. Usiogope, lazima ubarikiwe kwa jina la Yesu. Nataka uje ushuhudie mambo makubwa yale aliyoyafanya kwenye maisha yako, sababu mbegu unayopanda sio ya mchezo. Mbegu unayopanda ni mbegu iliyo njema. Kwenye biashara yako kabarikiwe, kwenye kazi ya mikono yako kabarikiwe. Mapando aliyoyapanda kwenye maisha yako yakang'olewe kwa jina la Yesu. Magonjwa ya uharibifu, mapando ya magonjwa, mapando ya ufukara, mapando ya kutokufanikiwa yakaondoke kwenye biashara, kwenye eneo lako la kazi, kwenye eneo lako la ndoa, kwenye eneo la elimu yako, kila pando likaondoke. Tunapanda mbegu ya baraka kwenye maisha yako. Na siku ya leo tumwambia Bwana Yesu, ninang'oa mbegu iliyo mbaya na kupanda mbegu iliyo nzuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Simama kwa miguu yako tumshukuru Mungu. Wewe ni mfalme wa amani, unastahili sifa na utukufu. Asante kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya maombi jioni ya leo. Tumeona mkono wako, umesema wewe ni Mungu usiyedhihakiwa. Kila anayepanda haba atavuna haba. Wewe ni Mungu unayeombwa na wanadamu na unafanya kwa wakati na majira. Niko mbele zako sasa hivi Bwana, ninakabidhi mikononi mwako maombi haya e Bwana, tukavune yaliyo mema, tukavune baraka, tukavune baraka za kiroho na za kimwili, tukavune e Bwana. Baba tuinue, Baba tubariki, Baba tuvushe, hata kwenye magumu tuvushe, hata kwenye changamoto tuvushe, tubariki mfalme wa amani, tunajikabidhi mikononi mwako. Asante kwa upendo wako, asante kwa mamlaka yako, tukavune yaliyo mema, tukavune baraka, tukavune ushindi kuanzia sasa kwa damu ya Yesu Kristo.